Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yenu Muhammad Abubakar Abu Mujahid. Leo ni tarehe 22 Jumatatu Juni mwaka 2020, 2020. Tunarejea kuhusu masala ya miezi, tunajaribu kufafanua tujue matatizo yako wapi na sababu ya matatizo na inshallah suluhisho iko wapi. Leo tarehe 1, biladi kama Bahrain, Saudia, Syria, Libya na Masri ambao tulisema katika mazungumzo yetu yaliyopita kuwa wanafata kalenda wala hawafati kutazama mwezi. Na biladi zingine kama Jordan, Imarat, Morocco na Oman wamesema kesho Jumanne ndio itakuwa ndio tarehe 1 ya Dhulqaada. Kwa hivyo hino ikhtilafu tayari inaonyesha kuwa hao waliotangaza kuwa leo ni tarehe 1 wametangaza kwa mujibu wa hisabu za ilmu falak calculation, astronomical calculation, na sio kwa kutazama mwezi. Jana Jumapili magharibi hakuna mahali ulimwenguni umetangazwa kuwa kuna mtu aliweza kuona mwezi. Aliona mwezi ni mtu mmoja alitangaza Arizona, Tucson, Arizona, ambao si Muislamu, anaitwa Jim Stan. Ametumia telescope kuona mwezi hiyo. Telescope ambayo ni kubwa na chombo cha kisasa, na kwa macho hakuweza kuona. America, West Coast of America. Vipi leo hawa wengine ambao Saudia jana kwa tarehe 29 kwao wanatangaza leo kuwa ni tarehe 1 Dhulqaada, na mwezi haukuonekana kokote ulimwenguni kwa macho. Inamaanisha kuwa Saudia wanafuata mwezi. Kwa hivyo ndugu zangu, leo tutafafanua kuwa chanzo cha matatizo, tunakariri jambo hili, ni kufuata mwezi. Baadhi ya mwezi tunafuata kalenda na baadhi ya miezi mingine tunataka kuangalia mwezi kwa kufuata zile hesabu za kalenda. Tumeanza makosa kwa kufuata kalenda, alafu tunataka tarehe 29 ambayo ni makosa ya kalenda tuweze kwenda kuangalia mwezi kwa macho. Alafu wanatokea mashahidi ambao wanaona mwezi ambao haipo katika anga, kama wale walioanza tarehe 22 siku ya Ijumaa wakaanza mwezi wa Shawwal siku ya Jumamosi kwa mwezi ambao hujazaliwa na mwezi ulizama kabla ya jua. Kisha wakatoka watu wakasema kuwa Saudia safari hii inashangaza, mbona imefuata Morocco? Kwa hivyo kuna mambo ambayo lazima watu watanabah. Hilo ni kuonesha kuwa hatufahamu sisi kwa Saudia wanafata kalenda, na leo tutathibitisha mambo haya. Saudia wanafata kalenda. Wakati ule hawakutangaza kwa sababu kalenda yao ilikuwa inasema kuwa mwezi utazaliwa Isha. Kwa hivyo utakuwa mwezi hujazaliwa kabla ya magharibi. Ilikuwa imezaliwa asri, hakungekuwa na ikhtilafu. Kina Shalo wa Duina na Saudia wangesherehekea Jumamosi tarehe 23 Mei, ingekuwa siku yao ya kwanza. Lakini Saudia kwa hesabu yake ya kalenda kuwa mwezi uko utazaliwa baada ya Isha, baada ya magharibi, yani mwezi hujazaliwa. Kwa hivyo ikawa siku ya pili hawawezi kutangaza kuwa ni tarehe 1 ya Shawali, wakakamilisha Ramadhani 30. Kwa hivyo tutaonesha leo kuwa matatizo haya sisi tunafata mwezi wa kalenda, kisha baadaye ikifika miezi ya ibada tunataka tutazame kwa kufuata hesabu za makosa. Na kisawa sawa hao wanaodai wanafuata sunna. Sunna ni mwezi, kila mwezi tuangalie, kila mwezi tuangalie mwandamo wake kwa macho, sio kwa hesabu. Kwa hivyo leo tutaonesha kalenda ya Umul-Qura ambayo wenyewe wanatangaza kuwa mwezi, kalenda yao sio ya kuanzia na kumalizia ibada za saumu ama kusherehekea Shawali ama Hija, bali ni mwezi ambao wanasema ni for civil purposes, yani for administrative purposes, kwa mambo ya mishahara na kupanga mikakati ya serikali na kadhalika. Lakini sisi tutafata kalenda hiyo. Ikifika tarehe 29 Shaabani, Umul-Qura imesema leo ndio tarehe 29, na sisi tunakwenda kutoka kutazama mwezi, na ile hali saa nyingine mwezi hujazaliwa, tunaenda kuangalia kitu gani? Kwa hivyo tuangalie sababu kuwa sisi hatufuati sunna inavyotakikana, bali tunafata kalenda miezi fulani na miezi fulani tunataka tuangalie kwa kutumia kalenda hizo. Tuangalie tatizo la Umul-Qura ndugu zangu. Umul-Qura kalenda imebuniwa juu ya msingi ya kuwa masharti yaliyowekwa imepitia marhala tatu. Marhala tatu kalenda ya Umul-Qura, marhala ya kwanza kuanzia mwaka 1100 kabla ya mwaka 1999, yani 1419 Hijiria. Kalenda ilikuwa inasema, kalenda ilikuwa inafanywa hesabu yake kuwa ikiwa kwa mfano leo kwa hesabu za ilmul falak magharibi Mwezi utakuwa umri wake umezaliwa ina masaa 12. Basi kwa hivyo jana, siku ya jana yake ndio itakuwa ndio tarehe 1, kwa mfano kama tuseme ni ya Ramadhani. Ikiwa leo magharibi umri wa mwezi ni masaa 12, basi jana ndio itakuwa tarehe 1 ya Ramadhani na sio leo. Kwa hivyo ikawa hiyo kalenda mara nyingi iko siku mbili kabla ya mwezi wa kuweza kuonekana kwa macho. Kisha baadaye ikabadilishwa kutokea mwaka 2000 na 2002, ikawa wamesema kuwa muhimu mwezi izame baada ya jua kuzama. Kwa muda mfupi huo kutoka 2000 mpaka 2002 akawa anatumia kipimo hii. Hino ni bora kuliko ya kwanza, lakini pia haichukui katika hesabu yake kuwezekana kuonekana mwezi. Sababu zingine unaweza kuuza mwezi ikawa iko juu ikazama baada ya jua, lakini mwezi haujazaliwa. Inawezekana. Kwa hivyo haikutia katika hesabu masala ya kuweza kuonekana mwezi. Marhala ya tatu ikakuja ni marhala ya kuwa ambayo ndio inafuatiliwa mpaka sasa, kuanzia mwaka 2003 mpaka leo, ama mwaka 1423 Hijria. Wakatoa masharti mawili: mwezi uzaliwe kabla ya magharibi, yani conjunction ipatikane kabla ya magharibi, na mwezi uzame baada ya jua kuzama. Masharti mawili yakipatikana, pia utakuta hapa haijatia katika hisabu uwezekano wa kuonekana mwezi. Tukasema mwezi sisi ikiwa katika masala ya, ikiwa katika stage ya muhaq ama iktiran ama conjunction, ni mwezi unakuwa ni invisible, hauwezi kuonekana. Inataka muda zaidi ya masaa 16, inataka mwezi usongee kando na jua nyuzi 8 kama tulivyosema, na ipate muda ubakie katika anga zaidi ya nusu saa. Haya mambo lazima yapatikane, na altitude iwe juu zaidi ya 5 nyuzi 5 ndio iweze mwezi kuonekana. Isonge kando iweze kureflect mwangaza wa jua kama tulivyosema katika mazungumzo yaliyopita. Kwa hivyo tukiangalia hii ya Umul-Qura pia criterion yake pia ina matatizo. Jua kuwa ni bora kuliko zilizotangulia, lakini haitii katika hesabu yake uwezekano wa kuonekana wa mwezi. Ndio maana jana Umul-Qura inasema tarehe 29 Saudia, mwezi ulikuwa kwa umri wake ni masaa 8 takriban mpaka 9. Mwezi uko juu katika anga nyuzi 2.5. Mwezi reflection ya mwangaza wa jua ni 0.1%. Elongation, yani kusonga mwezi kwa kando na jua, ni 4.4 degrees. Tukasema the least ni 8 degrees, iwe zaidi ya nyuzi 8, sio chini ya nyuzi 7. Ikiwa nyuzi 7 huwezi kuona mwezi, haijasongea kiwango cha kuweza kureflect mwangaza wa jua. Kwa hivyo criterion zote hizi, umri wa mwezi wako uliobakia, yani mwezi ulibakia katika anga muda wa takriban robo saa, ni muda mfupi sana. Na Saudia wakatangaza leo ni tarehe 1. Ni kuonesha ndugu zangu kuwa Saudia hawafati kuonekana mwezi. Nitasema hivyo kwa sababu gani? Mwezi wa Ramadhani ni ushahidi wa kutosha. Mwezi wa Ramadhani, nenda ukaangalia katika magazeti kama gazeti rasmi za Saudia, walitangaza siku 5 ama wiki moja kabla ya Ramadhani kuisha kuwa kuanzia tarehe 30 ya Ramadhani mpaka tarehe 4 ya Shawwali Wasaudia watakuwa wamekatazwa kutoka nje. Kuna lockdown ya masaa 24 ndani ya Saudia kuanzia tarehe 30 mpaka tarehe 4 Shawwal. Walijuaje kuwa Saudia kama itakuwa tarehe 30 Ramadhani wiki moja kabla, ikiwa hawafati kalenda? Hiyo ni moja kwa moja wanafuata kalenda, ndugu zangu. Sasa nitawaonesha kuwa hisabu aliyofanya mwanachuoni anaitwa Adnan Qadhi, mwanachuoni wa astronomy Msaudi. Anasema tumefanya utafiti kuhusu mwandamo wa mwezi wa Ramadhani asli na mwandamo wa mwezi ambao unafuata criterion ambayo imekuwa adapted katika conference ya Istanbul 1987 ambayo ilihudhuriwa na wanavyuoni wa falak na wanavyuoni wa sharia na fiqh, ambao wameadapt kuwa mwezi lazima uwe umeshazaliwa, mwezi uzame baada ya jua, mwezi iwe juu nyuzi 5, mwezi elongation iwe imesonga kando na nini zaidi ya nyuzi 7.
Fananisha criterion hiyo ambayo imekuwa adopted Istanbul 1987 na mwezi asli mwandamo wa Saudia katika mwezi wa Ramadhani, utakuta kuwa kuna ikhtilafu kubwa sana. Na hiyo study ilichukua muda, walichunguza miaka 46 kutoka 1380 Hijiria mpaka 1425 Hijiria, muda wa miaka 46 kuangalia mwezi wa Ramadhani, je, iliwafikiana rasmi na kuhusiana na hesabu za kifalaki? Anasema Adnan Kadhi, katika hizo 46 mara sita peke yake ndio ilifikiana na ile adopted criterion, mara sita, yani 13%. Na mara 40 katika hiyo 46, yani 87% ilikwenda kinyume na hiyo criterion. Hayo yote sio muhimu. La muhimu ni kuwa mara 29, 63% katika hizo miaka 46, miaka 29 mwezi wa Ramadhani uliingia ilhali mwezi uko chini, mwezi umezama kabla ya jua ndani ya Saudia. Miaka 29 mwezi wa Ramadhani uliingia na ilhali mwezi umezama kabla ya jua. Na tumesema hii ni masala ya kuwa mwezi upo juu uko chini, ni masala ya ilmu yaqini, si masala ya shaka. Ni masala tumeona kuhusiana na masala ya eclipse iliyotokea juzi siku ya Jumamosi. Ni kitu ambayo ni accuracy yake ni ya hali ya juu mpaka kwa masekunde. Tukijua sababu kuwa kalenda walikuwa wanafuata Umul-Qura, kama tukasema criterion ya kwanza inasema kuwa ikiwa mwezi leo ni itakuwa ina umri masaa 12 kabla ya, yani wakati wa maghrib, siku ya nyuma, siku iliyopita, previous day, ndio itakuwa tarehe 1. Tunasema tukishajua sababu kuwa sababu ni makosa katika hisabu ya kalenda, ndio ikaleta kuwa watu wanakwenda kutazama mwezi wakati ambapo sipo, wako siku mbili mbele wanaenda kuangalia mwezi, kisha wanatokea mashahidi ambao wanashangaza, wanaona mwezi ambao ushazama kabla ya jua. Ndio tunasema ukishajua sababu, mshangao na mshtuko huondoka. Lakini ndugu zetu hawa ambao wanadai kuwa wanafuata sunna na ndugu zetu hawa wengine ambao ni kama chama cha Hizbu Tahrir ambao wanataka kusimamisha daula ya Kiislamu, lakini masala ya mwezi pia bado hawajaweza kufahamu. Nimejaribu kuwasiliana na wao, nikajaribu kuwatumia kuwaelezea katika magazeti yao makosa yaliyotokea, wala sikupata jawabu hata moja, wala hakuna aliyoniregelea. Kwa hivyo masala haya ndugu zangu sio ushabiki wala kulumbana, ni lazima tufuate haki. Haiwezekani watu waone mwezi wakati mwezi hujazaliwa ama mwezi umezama kabla ya jua. Ndio tumeona Saudia walitangaza kuwa tarehe 30 ya Ramadhani watazuia watu kutoka nje, kutakuwa na lockdown, na ilhali ni wiki kabla ya Ramadhani kuisha. Walijua vipi kama itakuwa tarehe 30 mwezi huu? Ni kuwa wanafuata kalenda yao, na ni sawa sawa kalenda wakati huo ulikuwa umepata inasema kuwa mwezi utazaliwa baada ya Isha, kwa hivyo haiwezekani kuonekana. Lakini ingekuwa mwezi umezaliwa asri, ingekuwa imewafikiana na hisabu zao na wangeweza kutangaza Idi tarehe 23 Mei. Kwa hivyo tunaona leo tarehe 29 mwezi haukuonekana ulimwengu mzima jana tarehe 29 ya Shawwal haikuonekana kote ulimwenguni, lakini wao kwa kalenda yao kuwa ni leo tarehe 1 wakatangaza kuwa leo ni tarehe 1 rasmi. Kwa hivyo tufahamu ndugu zangu, masala haya ni masala kuwa lazima tufuate kuonekana mwezi, na mwezi hauwezi kuonekana ikiwa tutafuata watu wanatazama mwezi na ilhali mwezi haipo angani ama mwezi haujazaliwa, haiwezekani. Na mwezi ni uangaliwe kila mwezi, sio kuangaliwa miezi fulani na mwezi mwingine tufate kalenda, haiwezekani ndugu zangu. Swala lingine ambalo ndugu zetu wanasema kuwa rai yenye nguvu ni kufuata ulimwengu mzima. Tumeonyesha kuwa kuna nchi wanafuata kalenda, watu hawafanyi ihtimamu ya kufuata miezi, kuangalia mwezi miezi mingine yote. Huwezi kusikia mtu ameshughulika kuangalia Rabiul Awwal wala Rabiul Thani wala Shaabani wala Rajab. Miezi mingine hatushughuliki sisi kuangalia mwezi, tunaongoja mpaka mwezi wa Ramadhani na Shawali ndio tuanze mashahidi wanatokea. Watu wanatuhumu Morocco. Morocco ni katika nchi ambao wanafuata kutazama mwezi kila mwezi. Hatusemi Morocco wanafuata sheria wala, lakini katika masala haya wako katika haki. Wameweka Komiti zaidi ya 200 ambayo imeenea nchi nzima ndani ya Morocco. Na katika komiti hiyo kuna wanavyuoni ilmu falak, lazima kuwe na mmoja mjuzi mambo ya falak, mwakilishi wa serikali, mwakilishi wa jeshi na watu ambao wanajitolea kwenda kutazama maeneo zaidi ya 200 nchi nzima, na ni kila mwezi wanatazama mwezi, sio miezi fulani, fuata kalenda na miezi fulani wanafuata nini. Ndio maana utakuta hisabu ya ilmu falak na miezi rasmi wanaotangaza Morocco zinawafikiana bila tashwishi. Hakuna siku utasikia ati Morocco ametangaza kuwa mwezi umeanza na ilhali mwezi hujazaliwa, haiwezekani. Zaidi ya miaka 20 wako katika hisabu zao ziko sawa. Tusemeni haki ndugu zangu, hata kama kutoka kwa maeneo ambayo sio mirengo ambayo tunafuata. Haki ni haki, na wale wanaodai kuwa wana maradhi ya kufata haki, haki ni hii ndugu zangu. Hatuwezi kufuata mwezi ambao haupo angani ama mwezi hujazaliwa, watu waone mwezi alafu tufuate. Hii ni kinyume shekhe na maumbile ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mnasema kuwa dini yetu inagongana na maumbile na sheria aliyoweka Allah katika ulimwengu. Haiwezekani. Mpaka makafiri watatucheka sisi. Ibada zetu zimefungamana na mwezi, lakini tunaona miezi na tunatangaza miezi ambayo haijazaliwa na mwezi ambayo imezama kabla ya jua. Haiwezekani ndugu zangu. Ni lazima turejee katika haki. Nitatoa mfano mwingine. Tunapenda kusema sisi kuwa hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa Madina, wakaangalia mwezi, kisha ikatokea kulikuwa kuna mawingu hawakuweza kuona mwezi. Hadithi mashuhuri ambayo msafara ukatoka nje ya Madina, wakaja wakifika wakati wa takriban wakati wa asri, wakafika Madina, wakamwambia Rasulullah, sisi tuliona jana magharibi, tuliona mwezi tukiwa safarini. Mtume salama akawaambia Waislamu, basi itabidi mfungue leo, mfanye tusherekee Idi, lakini swala tutaswali kesho. Hadithi mashuhuri ambayo imepokewa katika Sunan ya Abu Daud. Ndugu zangu, tuchukulie huu msafara, hawa watu wametoka masafa ya kilomita 200 mbali na Madina. Wakasafiri usiku mzima na mchana mzima bila ya kusimama mpaka wakafika Madina. Tuseme ni kuwa wametoka Mtito Andei na Madina ni Mombasa, masafa ya takriban kilomita 200. Walisafiri usiku mzima na mchana mzima mpaka wakafika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtito Andei na Mombasa wakati wao ni wakati, tunasema katika itihadu matali, wako katika maeneo moja. Wakati takriban, yani sisi tukiingia msikitini kuswali, wao wameona mwezi kule, sio masala ya masafa ya mbali. Kinyume na hivyo, tuchukue mfano Jakarta Indonesia na Rabat Morocco. Ikhtilafu ya masaa baina yao ni masaa 6 na masafa ni zaidi ya kilomita 12,000 baina ya Jakarta na Rabat Morocco. Kwa hivyo watu wa Jakarta Indonesia wakitazama magharibi mwezi wasiuone, kisha baada ya masaa 6 na zaidi, kwa sababu Morocco kwao magharibi ni saa 2 na dakika 41. Saa 2 na dakika 41 usiku. Kwa hivyo ni masaa 8 na dakika 41 baadaye ndio mwezi utaonekana wapi? Morocco. Saa 2 na dakika 41 Morocco magharibi, Jakarta ni takriban saa 8 na dakika 41 usiku. Sasa watu wa Jakarta wasubiri, wasilale, wasubiri waongoje mwezi wa Morocco kutangazwa. Hii ni taklifu sampuli gani? Na ilhali Mtume salama anasema fungeni kwa kuonekana mwezi na fungueni kwa kuonekana mwezi. Isipoonekana mwezi tukamilisheni idadi siku 30, iwe ni Shaabani au Ramadhani. Lakini la, tutaambiwa sisi tusubiri mwezi ambao unatoka Rabat ili watu wa Indonesia wafuate. Wale watakaokosa kupata habari, kwa sababu saa 8 saa 9 za usiku watu wamelala, wakiamka asubuhi hawakulala na saumu, hawakulala na nia ya kufunga. Kwa hivyo itabidi wafanye kadhaa hiyo siku. Tuache hiyo, tuchukue extreme example sasa. Wellington, New Zealand mpaka Arizona ama San Diego, California, Amerika, Tofauti baina hizi nchi mbili ni masaa 19 na masafa baina yao ni zaidi ya masafa ya 32,000 kilomita, 32,000 kilometers. Tukichukua international dateline ambayo inaanza kabla ya New Zealand, siku inaanzia kutoka kule inakwenda kutoka mashariki ikielekea Middle East, inakwenda Europe, inakwenda mpaka Amerika, mpaka West Coast of America. Ndio siku ambayo tumekubaliana ulimwengu mzima inakwenda namna hiyo. International dateline ambayo ilibuniwa mwaka 1884. Sasa mtu ambaye ameamka New Zealand Muislamu akaangalia mwezi magharibi akakosa kuona mwezi, akalala, akaamka asubuhi yake, ikaendelea mchana wake mpaka dhuhuri mpaka alasiri, ndio wakati wa kuangalia mwezi Arizona ama California San Diego ndio imewadia. Huku magharibi na wale wako asri wanangojea karibu kuingia magharibi wamalize siku katika kulingana na, kwa sababu siku ya Uislamu inaanza magharibi. Kwa hivyo habari ikichukua zaidi ya masaa mawili, yani mpaka ithibitishwe, mpaka itumwe, mpaka iwafikie watu wa New Zealand, tayari washaingia magharibi, siku nzima imepita. San Diego California ni Jumatatu magharibi ama Isha tuseme ndio imefika wakati wa mwezi umefikia habari Wellington ni Isha kwao huku San Diego, New Zealand kwao ni magharibi siku ya pili. Hawa Jumatatu Isha, wale wako siku ya ngapi? Wako magharibi siku ya Jumanne. Kwa hivyo masala hayo itakuwa ni taklifu. Na hiyo hadithi ya Mtume salama anasema fa in ghumia alaykum fakmilu iddata Sha'ban 30 yawman, itakuwa inaingia wapi? Itakuwa yani hakuna uwezekano wa mwezi kutoonekana, kwa sababu tutabidi tusubiri sisi mpaka hata siku ya pili tusubiri hawa wengine waone mwezi, ambalo jambo ambalo sio practical tuseme. Sasa hawa watakuwa wamekosa siku nzima, hiyo siku itabidi walipe, na ila hali kisawasawa walikuwa kwa wale, kwa sababu wamekosa kuona, wakasubiri mpaka masaa 6 za usiku, hakuna habari ya mwezi. Siku ati mwezi ulionekana, wao haikuwafikia habari kama wanavyo msafara wa Mtume sala salam kutoka Mtito Andei tuliotoa mfano mpaka Mombasa. Hilo ni masafa ndani ya biladi moja, hamna ikhtilafu ya masaa wala hakuna ikhtilafu ya masafa marefu. Huwezi kufananisha kilomita 200 na kilomita 32,000 ufanye ni sawa sawa, haiwezekani. Ama tuchukue Jakarta na Morocco, biladi za Kiislamu zote mbili hizi, Indonesia Jakarta na Rabat Morocco, ambao masafa zaidi ya 12,000 na tofauti ya masaa ni masaa 6. Hawa wana magharibi imeingia kwao Morocco, wale wako ni saa 8 ama saa 9 za usiku, karibu kuingia alfajiri, watu wamelala. Masala mengine hatuwezi kuzungumza tu kuwa itihadu matali ni practical, kwa hivyo sisi lazima tu itatoa ikhtilafu, bali inazusha ikhtilafu na tata zaidi. Kwa hivyo issue ni kuwa mwezi lazima watu waangalie mwezi kila mwezi, na sio tufate kalenda miezi fulani kisha na miezi mingine tufate kutazama mwezi kwa kufuata hesabu za miezi. Hiyo ni kinyume na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu, tufahamu mwezi jana haukuonekana kokote ulimwenguni, na hilo ni uthibitisha kuwa wale waliotangulia wale ambao jana ni 30 kwao hawana budi leo lazima iwe tarehe 1 kwa katika makosa, na lazima turekebishe maneno haya ndugu zangu, ama itakuwa msururu huu tunaendelea sisi kila siku masala haya. Watu sasa imeisha Ramadhani, watu watasahau masala haya. Ikifika Dhul-Hijjah tutafata Saudia, watasema wao mahujaji wako Arafa sijui nini, na Saudia ndio mambo tumeona miaka 29 wanatangaza kuonekana mwezi hali mwezi umezama kabla ya jua. Hatusemi kuwa mahujaji haji yao itakuwa makosa, la, haji ya mahujaji ni haji inapotangazwa kule, hata kama walianza kimakosa hesabu zao. Na siku ya Arafa ni siku waliokaa katika Arafa, hata kama kinyume na hesabu ya makosa kwa kutazama mwezi, hiyo haiwezi kuharibia mahujaji haji zao. Lakini haiwezekani sisi ambao tuko nje huku, haituhusu masala ya ibada ya haji, tufuate hesabu ambazo tunajua wazi ni makosa. Tufuate nchi ambayo inafata kalenda, haifati kutazama mwezi. Jua kuwa wanadai kuwa wanafata mwezi, lakini ni urongo.
Ushahidi ni waonesha Ramadhani kuwa walitangaza kuwa Ramadhani itakuwa tarehe 30, lockdown mpaka tarehe 4 Shawwal. Walijuaje tarehe 30 kabla ya wakati? Ni kuwa wanafuata kalenda. Na jana kalenda yao imesema leo, jana tarehe 29, leo ni tarehe 1. Kwa hivyo mwezi ukaonekana, na ilhali ulimwengu mzima haukuonekana. Ulionekana Tucson, Arizona kwa telescope kubwa ambayo macho ya binadamu haiwezi kuona. Kwa hivyo kisheria haihesabiki kama mwezi huo ni mwezi wa tena aliona mwanzo si Muislamu. Kwa hivyo ushahidi wake pia si ushahidi ambao tunaweza kuchukua kuanzia mwezi. Kwa hivyo ndugu zangu wa Hizbu Tahrir na wale ambao kama waliofuata mwezi wa Sheikh Umar alitangaza, na wasihi, wallahi mko katika makosa. Na masala haya si masala ya ushabiki, ni masala ya ibada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu na kufuata sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ibada hii na sheria hii inawafikiana na maumbile na sheria ya maumbile ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haiwezi kwenda zikagongana. Hii itakuwa tunatia watu shubha ya kuwa dini yetu haiwafikiani na maumbile ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ila hali ni kuwa sisi masala haya tufahamu. Kwa hivyo ni lazima tuweke ni umuhimu wa kufuatilia masala ya mwezi. Kila mwezi, sio miezi fulani kufuata kalenda, miezi mingine tunafuata kutazama mwezi, alafu ikipita miezi ya ibada tunadharau. Haiwezekani ndugu zangu, na lazima tufate mwezi ambao unawafikiana na hisabu ambayo ni hisabu ilmu ya yakini, kuonesha kuwa mwezi ikiwa hajazaliwa haiwezekani kuonekana. Sababu wewe unaona mwezi ambao haijaingia katika marhala ya stage yake, bado yuko katika nyuma, stage ya nyuma, ipate kuzaliwa ndio kisha ipate kusongea tena, inataka masaa bado baadaye ndio ipate kuweza kusonga ndio iweze kuonekana, itoke stage ya muhak iingie stage ya hilal. Sisi tunaona kabla hata haijaingia katika stage ya muhak. Haiwezekani ndugu zangu, lazima turekebishe, lazima tufuate haki na tutoe vichwa vyetu kwenye mchanga kama mbuni alivyozika kichwa chake akifikiria kwa simba hatumuona. Haiwezi kuendelea, lazima turekebishe, na lazima mashehe watoke waseme kuwa tumekosa. Msiwache kupeleka watu holela holela. Hamufuati sunna. Sunna ni kuangalia mwezi kila mwezi, na hamwezi kuona mwezi mkatangaza mwezi ambao haujazaliwa wala mwezi ambao umezama kabla ya jua. Hino ni ilmu ya yakini ndugu zangu, hamna shaka, wala haipingani na sheria ya Mwenyezi Mungu, wala si astrology, ni astronomy, sayansi ambayo imejengewa juu ya juhudi ya wanavyoni wa Kiislamu kama kina Al-Bairuni na waliotangulia, Mungu awarehemu. Kwa hivyo ndugu zangu, muhimu tufahamu masala haya. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.